Ikiwa ni siku njema kabisa, siku nyingine, siku ambayo Mwenyezi Mungu ametukutanisha watu wa burudani, watu wa entertain, mambo ya entertainment bwana, kila kitu kinakwenda kuwa vizuri kabisa ndani ya Akida TV. Kila kitu kipo mujarabu kabisa. Ni ile siku ya kwenda kujua zipi 10 ambazo zimebamba kwenye masikio ya watu, zipi 10 ambazo zimebamba kwenye mioyo ya watu. Nipo ndani humu mjengoni na Bi Mariam Enoki, mtaalamu wa burudani hapa, nipo Abbas Juma aka Papa wa Kitanga MC, mwamba wa milima ya Usambala brand from Korogwe, ukipenda unaniita mtu mnene. Bi Mariam, mambo vipi?
Poa, niambie.
Fresh kabisa.
Good.
Mambo ni moto eh?
Ah, kabisa.
Bwana, mambo ni fire. Bwana, kwenye 10 ambazo zimetrending, yani zile 10 trending burudani 10 ambazo unajua Tanzania wasanii wamefanya ile kinoma noma, wamefanya ile kweli ambayo inatakikana, wamewakilisha vema nchi yetu ya Tanzania.
Ah, fire kabisa.
Bi Mariam, bwana, twende tukawapitishe basi pale watazamaji ambao wanatazama saizi kupitia Akida TV moja kwa moja, twende tukaangalia burudani nambari 1 ipi ambayo ni trending song bwana. Tupitishe hapo moja kwa moja trending song ya nani ya kwanza hapo?
Ya kwanza ni Mbosso.
Naam.
Jero.
Jelo. Buku Jelo hiyo eh?
Buku Jero.
Buku Jelo, tuende tukaisikilize kwanza hapo kidogo ngoma ya kwake Mbosso, Buku Jelo.
Ha, ha, eh, eh, eh.
Bwana Mbosso bwana, kuna kitu kakifanya hapa.
Ila kikubwa Mbosso ni hatari sana.
Huyu mwamba ndo maana anaitwa mhindi wa wapi huko?
Yaani Yaani vijana wamwangalie sana.
Wa kusini.
Huyu anaua.
Yaani Unajua ameni surprise Nimeona yani kuna mipira humu ndani, kuna mavitu.
sana.
Ai,
Umeona mpaka miogo humo?
Umeona?
Miogo yani ni uhalisia ambao vitu ambavyo vipo.
Yani kumbe ndio maana inaitwa
Yaani sio kwamba yani wamechukua yani vitu vya hapa hapa Tanzania, yani sio kwamba
Yani kuna kitu tayari kimesha niingia kwenye akili yangu. Yani ni ndio maana nyimbo kumbe akaamua uite Buku Jero.
Buku Jero.
Buku Jero yani ni maisha ambayo anayaishi Mtanzania wa hali ya chini, sisi ambao maisha ambayo kwetu sisi hapo chini. Sasa nataka tuambie ni mkono wa producer nani huu? Bi Mariam.
Hapa ni Stukiz.
Stukiz, bwana mtumbadi kabisa.
Yuko vizuri, hana babamba.
Yani ni miongoni mwa maproducer ambao mimi mwenyewe ninaposikia ngoma tu akiuliza tu kafanya nani, nikisikia Stukiz najua ai bad boy, huyu ni bad boy bwana.
Yani ana washirika ni wengi.
Naam.
Ana washirika ni wengi, yani unaweza ukashangaa kila ngoma inapigwa kwa ni Stukiz.
Stukiz, Stukiz. Kama zamani zamani ulikuwa kila ukisikia ngoma unasikia kuna producer mmoja ambaye alisumbua kwa namna yake sana hapa kibongo bongo. Ulikuwa kila ngoma ukisikia touch. Touch.
Yule naye alitamba sana.
Au Bob Junior kila siku unasikia Mr. Chocolate Flavor. Unajua kabisa Bob Junior huyo. Bwana, wakati ni wako mtazamaji ambao unatazama saa hii hapa kupitia Akida TV. Hiyo ni ngoma nambari 1 ya kwake Mbosso Khan, Mhindi wa Kusini. Ngoma inaitwa Buku Jero. Buku Jero. Watu wanatamba na Buku Jero. Basi bila kupoteza muda Bi Mariam, twende ukatupitisha kwenye burudani, na maanisha ngoma kali kali. Ngoma na ngoma nambari 2 ambayo unajua kabisa imekuwa ni trending ndani ya wiki hii. Hebu twende moja kwa moja, nani huyo?
Nandy na Marioo.
Nandy Sambare. Nandy huyo eh.
Nandy.
Bwana ni mkono wa producer nani huu?
Ah, hapa ni mkono wa producer Stukiz.
Stukiz. Bwana ni miongoni mwa
Bila yeye siwezi kitu.
Nilikwambia lakini ni miongoni mwa maproducer ambao sasa hivi wamekuwa ni regular. Ninapozungumzia regular tayari wameshaweka kumbukizi ama kumbukumbu fulani hivi ama historia, maana ya neno lenyewe legacy ni kumbukumbu ambayo haiwezi kusahaulika. Tumeona sasa hivi kila msanii anayetoka Stukiz ambazo zinafanya vizuri sasa hivi, ngoma kwake Nandy Sambare. Basi bila kupoteza muda Bi Mariam, twende tukatupitishe kwenye burudani namba 3. Nani huyo?
Kwenye namba 3 ni Darassa and Harmonize.
Darassa na Harmonize go, ngoma linaitwa Love, Live Sign, Design. Inaitwa Love Design bwana. Hebu hii ngoma kwa niaba ya watazamaji ambao sasa hivi wanatazama kupitia Akida TV, twende moja kwa moja nikakupitisha kwenye ngoma hapa kwake. Sikilize ngoma kwake Darassa featuring Harmonize, ngoma inaitwa Love Design.
When I wake up
Anakwambia weka moni, weka nini? Hebu msikilize hapa. Ah, Mariamu msicheke, msikilize alichokizungumza hapa.
Irudie. Ngoja irudie.
Kanini in the morning, kijua cha usoni, eh?
Soni
Yaani yako kajua kwa usoni yako kamefanya nini yako Mariam?
ndo tunakasikiliza sasa hapo.
Eh? Ah, sasa hii inatakiwa tumwachie mtazamaji ambaye sasa hivi anatucheki ili naye aweze kusikiliza huu wimbo kwake Darassa featuring. Nikiangalia hii ngoma sio kama ni featuring, ni kama vile ngoma ambayo ya pamoja yani. Ya kwake Darassa pamoja na Harmonize inaitwa Love Design. Ni miongoni mwa ngoma ambazo haziwaweki mbali mashabiki.
Alafu pia hizi ngoma zao hizi ujue hazi yani tuseme hazi muda wao, yani kwa muda ule hauishi kwa haraka, yani bado ina trend hata miaka inayokuja
Yani ngoma naam, yani ngoma ameimba kitu ambacho kinaishi, yani kinaishi kwenye mioyo na masikio ya watu.
kabisa kabisa. Wewe ufikiri kuna nyimbo labda ni za zamani mpaka sasa hivi zinapigwa, yaani zinapigwa zinaeleweka mpaka sasa hivi.
Sema Mariam, hata mimi pia ni mbaya wewe mwenye kuimba.
Hapo umedanganya, hapo umedanganya, hapo umenidanganya.
Nimekudanganya wewe. Nenda kamuulize kama unajua producer wangu nani wewe?
Ni nani?
Eh?
Ni nani? Utasema isi.
Unamjua Big Man Kisa, Big Man Kisa unamjua?
Hapana, hapo umedanganya. Endelee na nyimbo.
Bwana, bila kupoteza muda twende tukaangalia burudani nambari 4, ngoma nambari 4, nani huko ametupitisha huko?
Mbosso kamata.
Mbosso, ngoma inaitwa Kamata.
Kamata.
Sasa huyu Mbosso ana nia gani na ile soko la muziki Tanzania?
Se huyu anabaruza hata.
Yaani namba 1 yeye hajaondoka kwenye top 5, yupo namba 4 tena.
Ndio. Namba 4 tena.
Alafu ngoma inaitwa Kamata.
Kamata.
Ukamate nini?
Hapo ndo utaelewa unakamata nini hapo.
Sasa hii ni kumwachia, hii ni homework tunampa mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama kupitia Akida TV, akatafute ngoma ya kwake Mbosso inaitwa Kamata.
Kamata, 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 kamata.
Bila kupoteza muda twende nambari 5, nani hapo?
Nambari 5.
J Melody J Melody wewe.
Jay Melody, Hisia. Hisia.
Ngoma kwa nini inaitwa Hisia? Mimi nataka nimsikilize kidogo Jay Melody. Unajua Jay Melody ni miongoni mwa wasanii ambao wanapoachia ngoma tu, yani ni ngoma ambazo mimi nikizisikiliza naweza
Wewe mwenyewe yaani unaweza yaani hisia inapanda, yaani jinsi alivyoimba ile nyimbo hisia, ndio na wewe pia sema
yani unaweza for sure unaweza ukasema kama kaniimbia mie.
kabisa.
Hebu tumsikilize huyo hapa, tumsikilize huyo hapa Jay Melody anakwambiaje?
Hapa zito.
The one and only J.
Sijui wapi na ujali na jali tena na kuzingatia. Sio kwamba unielewe.
Jielewi unajitoa dufahamu kusudi
Sio kama ujielewi, unajitoa tu ufahamu.
Unajitoa ufahamu mchezo.
Yani unajielewa vizuri, ila unachokifanya unaamua tu unajizima data, yani unajifanya vile zero brain yani.
Unajizima data. Kabisa, kabisa.
Bwana, mkono wa producer nani?
Aluname.
Arne ni miongoni mwa producer ambao wanakuja ile kinoma noma, wanakuja kwa kasi ya 4G.
Kabisa.
Tumeona ni maproducer ambao wanapofanya ngoma wanakuwa wanatuliza mikono. Hata ukisikiliza vinanda vinavyopigwa, ukisikia midundo ile unajua kabisa hapa producer kweli alikaa akatuliza akili, akatuliza kichwa, maana kila kitu kimekuwa kipo vizuri kabisa kupitia burudani yetu nambari 5 kwake Jay Melody.
Ndio.
Ngoma inaitwa Hisia, yani ni singeli fulani hivi, singeli ya radha.
nipo kwako kama shabiki.
Yaani licha ya singeli, yaani wewe mtu mwenyewe ukikaa ni pale ukiisikiliza. Yaani afu pia huyu Jay Melody sio nyimbo yake hii moja tu. Nyimbo zake zote anazipigilia, yani jinsi anavyoenda, yani zinakaa kisawa kwa sababu yani hata nyimbo zake ni za zamani, zinasikilizwa mpaka kesho.
Bwana we.
Na zinaeleweka, hazipiti na wakati. Kabisa.
Mariamu wewe.
Nakwambia.
Watazamaji wanakuangalia kule.
Kabisa mimi nakwambia nyimbo zake yeye hazipiti na wakati. Alafu ufikirie sana, yani sio wanaume sio wanawake, nyimbo zake zinakubalika.
Mimi ngoma ya Jay Melody najiweka mimi najiweka.
Haya sasa. Wewe mwenyewe unaikumbuka.
Unaikumbuka ngoma?
Mchezo unajiweka wapi?
Najiweka. Bwana mpenzi mtazamaji hapo Akida TV, muda ni wa kwako sasa huu wa kukamata simu yako hiyo ya janja hiyo, ingia pale kwenye duniani pale YouTube andika Akida TV, ila tukukumbushe tu usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe ili kila kitu kiweze kuwa vizuri kabisa. Mariam we, twende kwenye burudani namba 6.
Be.
Nani huyo ambaye ame trending, imekuwa trending?
Ibra na Jay Melody uhakika.
Ibra na Jay Melody.
Uhakika.
Ngoma inaitwa Uhakika, afu ni remix.
Bwana, hiyo yenyewe ilikuwaje?
Ah, hebu tuipigilie kwanza.
Eh? Nipigilie kidogo eh. Hii hapa.
Shangatwaga na nyoka likinigusa jani mwenzako naogopa.
Nilishang'atwa na nyoka likinigusa jani naogopa.
Anaogopa mchezo.
Yaani mbona kama vile katupiga na fumbo tata. Basi bila kupoteza muda Mariamu, twende tukasikilize burudani nambari 7 trending song ya nani?
Dayoo na Kontawa.
Dayoo na Kontawa.
Yaani hiyo ni biashara.
Bwana, ngoma ya Kontawa. Jamani dunga mawe.
Dunga mawe ilitamba. Wala nitadunga mawe. Unaionaje?
Alafu akaja akanichosha. Akaja kuna wimbo fulani aliopiga na Tundamani bwana. Wa Yanga na Simba.
Yaani
Oya. Sio poa.
Onekana mshabiki wa Yanga.
Coast Boy. Mimi Coastal Union Boy. Unapozungumzia Coastal Union Boy, hata ukifika pale makao makuu ya Coast barabara ya 11, wanajua. Ukifika tu kuulizia mtu mnene, wanakuambia oh, Coast Boy. Ama.
Basi unafahamika.
Bwana, ngoma hii hapa ya kwake nambari 7 ya kwake Dayoo featuring Kontawa, ngoma inaitwa Biashara.
Hapo tuisikilize sasa.
Biashara imefanya nini?
Imefanya nini? Au biashara ina nini?
Hii hapa.
Bia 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 bia.
Bia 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 biashara, kila nikiwekeza mimi mwenza napata hasara.
Na biashara zina hasara jamani.
Yaani biashara mtu anawekeza kila siku anapata hasara. Akaona
Fikiria hiyo hasara inakuja kujaje?
Sasa ndio hapo sasa.
Maana anawekeza kila siku anapata hasara.
Naona kama vile Kontawa amekubali singeli.
Sana. Mimi mwenyewe nimeshangaa bwana.
Naona ngoma ya tatu kama ya tatu ya nne hivi.
Singeli Sasa hivi mziki bora sasa hivi ni singeli.
Singeli. Si unajua ndo
unaona hata wale wasanii wetu wa zamani wa kipindi cha nyuma. Sasa hivi pigo zao sasa hivi wanakuja nao kisingeli singeli. Wanaona kama vile singeli ndo inatoa zaidi. Hasa hata ukipiga nyimbo zako labda hizi za nani za kubembeleza bembeleza.
Watu wanataka mzuri, wanataka vibe.
Wanataka pachangamke. Mfano mtu atakuwa jukwani unapiga zako stejini pale.
Sema Sema nikwambie kitu Mariam. Nikwambie kitu. Unapokuwa unapenda muziki wa singeli, ni lazima pia ujue kuucheza.
Ndio inahitajika. Lakini sio lazima ujue kujua.
Yaliyomo yamo kwako.
Sasa nikwambie, licha ya kucheza, hata kujitingisha tu singeli inaenda.
Ah, kweli.
Yaani unajua wengine, kuna siku moja mimi nilienda sehemu nikakuta singeli inapigwa uwanjani. Sasa shangaa mtu anachezaje? Anaruka anakimbia, yani kama vile anakimbia anarudi. Yaani ndio singeli yake. Mwingine washangaa anarukaruka. Ujue ile haichagui. Yaani washangaa hata kutingisha kichwa.
Mariam, tukiamua tuseme tuongee hapa hatuwezi tukamaliza. Basi moja kwa moja tuende tukaangalia burudani ya nane kwake na ya nani?
Salu sina Yana.
Bwana Salu ndio huyu aliyeshikaga mshindi nambari 2 sijui namba 3 Bongo Star Search pale BSS.
Ndio huyo.
Ngoma yake inaitwa Sina nini?
Sina Hela.
Sina hiana.
Sina
Sina hiana hii hapa.
Kuonana nawe ilikuwa kusudi kabisa. Na
Kitaa.
Huyu kila siku analilia mapenzi.
Yani sio X2. Huyu ni X Kitaa.
Huyu mwingine.
Yani ni maproducer ambao yani jina lake la uproducer ameamua awakilishe kitaa, watu wa kitaa. Ametuwakilisha hata sie.
Ndio.
Ngoma nambari ngapi hiyo?
Namba 8.
Namba 8. Basi bila kupoteza muda twende tukaangalia namba 9, nani huyo? Bwana Mariam, ngoma inaitwaje hiyo?
Tachi.
Tachi miongoni mwa ngoma ambazo kwangu mimi mara ya kwanza kote amelilizi huyu Rayvanny Boy, Vanny Boy, ni miongoni mwa ngoma ambazo zilinigusa. Hebu twende tukaisikilize kidogo hii hapa.
Baby ni touch niko touch. I love you so much. Baby ni touch niko touch. I love you so much, baby.
Mimi touch niko touch.
Baby ni touch ni kutouch. I love you so much, baby ni touch ni kutouch. I love you so much. Oh yeah.
Ila huyu mzee baba huyu kuna ngoma yake fulani hivi moja ilinigusa kipindi hicho.
Ile kipindi kile ametoa ile huku kwetu.
Kumbe wewe ndio uko na mimi eh?
Bwana, huku kwetu zezeta, nyimbo nyingi tukazipiga.
Sasa mimi ile
Yaani zezeta hata nikisikiliza hata leo.
Mimi ngoma ambayo siku moja nilikaa na baba akaiachia ile ngoma yake moja alimpa na Dulla Makabila.
Inaitwaje hiyo kama unakumbuka?
Ana sura mpya nini la zamani.
Nisibuza.
Misibuza ni miongoni mwa ngoma aisee, siwezi kusahau. Basi kabla tuja kwenda kukushushia burudani nambari 9, nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji wa Akida TV, usisahau kushare, kucomment, kulike na kusubscribe. Humu ndani tupo wawili lakini tupo kama bilioni 2. Abbas Juma mtu mnene, bila kumsahau Malkia wa burudani bwana.
Bi Mariam. Kama unavyoniona.
Mama ra mama. Jike la Simba.
Sio shida zangu. Sio shida zangu kabisa.
Hebu mwambie wale kuna wanao kuangalia pale wanatamani Chochote kile.
Niwaambie kitu gani? Jamani nawapenda sana.
Mimi.
Wewe nishakuzoea wewe.
Wewe mimi sipendi mimi. Bwana mimi sipendi. Bi Mariam kanikataa kabisa hapa hapa.
Nawapenda watazamaji wangu sana.
Malkia wa burudani kashasema mimi hanitaki.
Wewe
Washamba kwamba hankunda. Basi Mariam we. Twende tukamaliza na burudani namba 10 ambayo ni trending song kwa wiki hii. Nani huyo?
Stamina Galfa na Roma.
Roma Mkatoliki na Jinako. Black Betty part 2 hiyo eh.
2.
Twende tukaisikilize hii hapa ngoma hii.
Umeatimba umeingia cha kike, hakuna mswalie mtume.
Umeatimba umeingia cha kike, hives mimba.
Usinywe pitu.
Eh?
Usinywe pitu. Hapo akasemaje?
Kasema usinywe piti pitu.
Usinywe pitu utaharibu mimba.
Usinywe pitu nizalie wa kiume. Maana ushako
Huyu kaua.
Bana, hii ngoma inaitwa Black Belt.
Yuko na
Yani amezungumzia belt ya sijui ya mkanda. Yani ni mkanda mweusi eh.
Ana ukaka bwana huyu. Yaani ukaka sijui nyimbo zake anaoteshwa kwanza nini afu ndo anazipigilia.
Kwa hiyo unamkubali Roma?
Sana.
Eh?
Namkubali sana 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 jamani. Yeah, mimi shabiki wa Roma jamani.
Eh? Basi Mr. Mina.
Mi Roma jamani.
Mr. Mina. Wa Roma ananikumbushaga kuna jamaa moja kwa aitwa Mbetela Squad Vimbweta wale. Kuna jamaa moja alikuwa anapitaga tu, najua umenikosea, msamaha inabudi, ila bahati mbaya usiku mchana ni makusudi na vitu vinapanda vinapanda bei madukani afadhali ingia kwa mwaka lakini kwa kila day na hebu niambie wale wenzangu na mie kipato cha buku jero unaweza kuishi mjini? Mimi natambaa popote natambaa klabu ya Brazil timu ya taifa kwetu siena. Jana si leo kompyuta sio video, ukimvuruga mwenye pesa lazima utozea selo. Yaani ukimvuruga mwenye pesa
Tozea sero.
Mbona umechoka?
Hayo nimeichoka.
Eh?
Kuna nyimbo moja ile katibu kata kata.
Katibu kata wa kata.
K ni K mama.
Ah.
Waikumbuka nyimbo?
Oh, wasanii wako wa comedy. Steve Mweusi we?
Huyu huyu Roma.
Ah, KNK aliimba na sawa sawa.
Na nani ile?
KNK Na Snura KNK.
Katibu na Snura. Katibu kata kata
kata kata kata kata kata kukata miti ya kata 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 na atakaye kata cha moto atakipata.
Jamani. Sijui alifikiria nini kuimba ile nyimbo.
Bana Mariam we. Naona kwenye trending songs mwaka huu wiki hii tuliangalia kuanzia nambari 1 alikuwa amekamata Mbosso Khan, ngoma inaitwa Bukujero. Nambari 2 alikuwa ni Nandy featuring Marioo Nandy Sambade. Nambari 3 alikuwa ni Darasa featuring Harmonize, ngoma inaitwa Love Design. Nambari 4 ni Mbosso Khan, ngoma inaitwa Kamata. Huku nambari 5 ni Jay Mero, ngoma inaitwa Hisia. Nambari 6 alikuwa mwamba kabisa kumuita Ibra featuring Jay Melody, ngoma inaitwa Uhakika. Nambari 7 ni Dayo featuring Kontawa, ngoma inaitwa Biashara. Ila ngoma nambari 8 alikuwa mwenetu kabisa mtoto mdogo wa kumuita Salu, ngoma inaitwa Sina Hiana. Nambari 9 Vanny Boy, Van Boy Laivani, ngoma inaitwa Touch. Bwana ngoma nambari 10 alitufungia mjadala Stamina. Wakuana kibao mu.
Hapo usimsahau Roma.
Roma. Kuna huyu sasa, huyu Khaligraph huyu Jones, bila kumsahau Jinako Jiwala wala, ngoma inaitwa Black Belt. Sasa unafikiri wiki inayokuja Nani anakuja kutushushia hapa kwenye trending song? Nahisi Mbosso atakuwa nambari 1 vile vile au Roma Stamina watabaki kuwa nambari 10?
Mimi nadhani wa kwanza ndio Mbosso. Mbosso anapelekea moto.
Sasa hayo tuachie watazamaji wetu wa Akida TV.
Mimi tu ni Kama nimefanya tu kama nini niseme? Kama mtabiri.
Kama mtabiri.
Kama mtabiri.
Sasa nikwambie kitu. Tusiwachoshe mashabiki. Tusiwachoshe watazamaji. Mi niseme mpaka kufika hapa hatuna la ziada kwenye trending songs wiki hii, kwenye zile 10 bora top 10 ambazo zimesababisha zimefanya vizuri kabisa kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya sehemu mbalimbali. Niseme tulikuwa nami Mr. Burudani Abbas Juma aka Papa wa Kitanga MC mwamba wa milima ya Usambala brand from Korogwe, ukipenda unaniita mtu munene. Sikuwa mwenyewe, nilikuwa na malkia wa burudani. Nani wewe?
Mamoji.
Mamoji. Bwana Mamoji, mimi napenda tuache na ngoma gani unajua? Hii ngoma ya kwake Dayo na Kontawa bwana.
Hisia bwana, hisia. Mimi nataka hisia.
Unataka hisia eh? Ya kwake Jay Melody.
Kabisa.
Sasa utasema nini wakati mwanamke ndo kasema?
Ndo nishasema.
Nataka sasa ucheze hapa. Hii hapa.
Ah.
Oh.
Hapa zito. Sijui wapi na pesa kama kujali na tena na kuzingatia. Sio kwamba hunielewi.